Naitwa Riziki Pembe Juma. Mimi nimegombea nafasi ya uwakilishi wa viti maalum kupitia mkoa wa Kaskazini Unguja. Nimegombea nafasi hii kwa sababu nina nia dhahiri thabiti ya kuwaletea maendeleo wanawake wenzangu wote ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Hivyo basi, Mungu akitujalia na Mungu inshallah, baada ya chama chetu kushinda kwa kishindo na kwa heshima kubwa, ambapo na sisi viti maalum sote tutaweza kuingia katika vyombo vya maamuzi, kwa maana Baraza la Wawakilishi.
Aliyeingia hivi sasa katika viwanja hivi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Dr.
Nitakachowafanyia wanawake wenzangu kwanza ni kushirikiana nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya wanawake tunasimamia vizuri, lakini changamoto za wanawake tunasimamia vizuri katika kuona tunazitatua, ikiwemo swala zima la kupata mikopo ya kuwawezesha wanawake kiuchumi.
Asha Rose Migiro. Piga makofi mengi kwa katibu mkuu wa CCM Taifa, Dr. Migiro oye! CCM oye! Viva vijana, viva vijana ye!
Hilo inshallah nitashirikiana na viongozi wa serikali katika kuona tunawapatia mikopo wanawake wa Kaskazini Unguja ili waweze kujiletea maendeleo yao na wasimamie uchumi wao vizuri.
Karibu sana katibu mkuu wa CCM, mpungieni mkono katibu mkuu mama yetu Mheshimiwa Balozi, na tuliokaa tusimame kumpokea katibu mkuu wa chama taifa
Lakini vile vile kwa upande wa huduma za kijamii kwa wanawake hao, tutaendelea kusema na serikali katika kuona wanawake wote hawa wanafanikiwa ili kuona na wao wanafikiwa vizuri na huduma za kijamii ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja.
ambaye yuko mbele yetu hapo. Karibu sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi katika viwanja hivi ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja.
Lengo ni katika kuona wanawake wa Kaskazini wamenyanyuka kiuchumi, wameimarika na wanajitegemea. Na hayo yote yanawezekana pale ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi itakuwa imerudi madarakani, ambapo Dr.
Katibu mkuu anawasalimia viongozi mbalimbali ambao wapo katika jukwaa dogo.
Samia na Dr. Mwinyi hawa watakuwa ni vinara kuona maendeleo haya yanafanikiwa vizuri sana.
DJ, tuendelee na burudani wakati katibu mkuu anasalimia viongozi walioko jukwaa dogo.
CCM oye! Mitano tena kwa Mwinyi, mitano tena kwa Mama Samia.
Karibu.
CCM.
Naitwa Asma Ali Hassan Mwinyi, ni miongoni mwa waliotiania katika jimbo la Welezo ubunge. Na pia wito wangu ni kwamba naomba hii siku itakapofika tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, twende kupiga kura, kwa sababu kura ni haki yako, amani ni wajibu wetu sote, na nategemea kwamba itakapofika na tukashinda tukapata ushindi wa chama chetu cha CCM, ni kwamba haya ambayo yanafanywa sasa hivi yatazidi kufanywa kwa zaidi kwa marais wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wa Zanzibar, na pia wataweza kupata fursa ya kuweza kuendelea kwa vile ambavyo bado vimeachwa vikaendelea kumalizika walivyovianza. Mimi kama mgombea wa ubunge wa jimbo la Welezo nataka kwamba mwana wa Welezo tegemea kwamba kwa Asma Ali Hassan Mwinyi, kama slogan yangu ambayo inavyosema kwamba Asma mpya kwa Welezo mpya. Kwa hiyo tegemeeni maendeleo mazuri na mema katika jimbo letu, na sio hiyo tu, tegemeeni kwamba vijana ajira itakuwepo na mambo mengine yote yategemea yatakakuwa ni mazuri na mepya kwa Welezo yetu. Na mimi nasema Asma mpya, Asma Mwinyi kwa Welezo mpya. Alama tunaona ni kubwa sana ambazo wamewaacha wa viongozi wetu, tukiona kuna mahospitali, mabarabara na mambo chungu mzima ambayo yamefanyika katika sekta mbalimbali za utalii, za ujenzi na nyingine nyingi kabisa. Kusema kweli wanajitahidi sana, na sisi tunasema kwamba wao ndio mfano. Hata mimi kwangu wao ni mfano. Nini natakiwa nende nikafanye katika jimbo la Welezo. Kwa hiyo wana Welezo, tegemea ile vile vitu ambavyo wanafanya marais wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wa Zanzibar, basi kwa ukubwa nitakuja kufanya na mimi pale Welezo.
Jina naitwa Sabra Isa Machano, ni mkurugenzi wa Baraza la Manispaa kutoka Magharibi B, na leo hapa tuko Nungwi katika kuendelea kuwasindikiza, yaani kwa Dr. Mwinyi na Mheshimiwa Samia, ni kwamba utekelezaji wao wa ilani utakuwa vizuri, zile ahadi za wananchi, kutatua kero za wananchi, kuleta maendeleo. Tumeona mabadiliko mingi. Mimi natokea Magharibi B, tumeona masoko ya kisasa, tunaona barabara zinavyozidi, tunaona mikopo ambayo bila riba kwa wajasiriamali wadogo. Tumeona mambo mingi, ukuaji wa sekta ya utalii, ambazo hizi zote zinapelekea ukuaji wa sekta zingine, kumeimarika kwa sekta ya afya. Kwa hiyo kiufupi, mimi naamini kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wale wapenda maendeleo, ni muhimu sana katika kipindi hiki kuangalia sera ambazo zinaendana na kile kitu unachopenda, na kama sera unaona haya mambo yanakwenda kukugusa na kubadilishia maisha, basi nawasihi sana kutumia nafasi yao kama mwananchi kupiga kura kwa kile kitu ambacho wewe unaona hichi ni sahihi, kwa sababu unaweza ukasema si atapita tu, mie sina haja. Hapo ndipo unapoharibu. Kila mtu ni muhimu sana kutumia hii fursa yake ya kikatiba kupiga kura inapofika Oktoba. Yaani Kwanza kuna uhuru wa watu wa kutekeleza yale mambo ambayo watu wanataka. Kumekuwa kuna imarika kiuchumi, tumeona vituo vya biashara vya kisasa vikubwa kabisa, masoko ya kisasa, tumeona mahospitali yameimarika, tumeona yani uchumi unakuwa, watu wanabadilika, Zanzibar inapendeza. Na hii kama manispaa tunaona usafi unaimarika, na tunawaahidi wananchi kwamba tunategemea hii miaka inayokuja utaimarika kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu ile pia inatengeneza brand yetu kama Zanzibar ambayo inatuletea pato la nje kutoka kwa watalii, na sisi wenyewe usafi, afya, mazingira inasaidia. Kwa hiyo ni mambo mingi, mengine ya kuonekana, mengine unayahisi, na ile ukiona tu maisha yako yanaenda wepesi, huna wasiwasi, ujue ulinzi na usalama pia uko vizuri. Asante.
Kwa kweli leo nimehudhuria mkutano wetu huu wa kampeni kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambayo mama yetu mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea na kampeni zake katika visiwa vya Unguja na Pemba. Imani yangu kubwa kwamba wananchi kwanza leo wamejitokeza kwa wingi katika mkutano huu, lakini vile vile imani yangu kubwa kwamba wagombea wa nafasi mbalimbali walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi katika majimbo yote watashinda kwa kishindo. Kwa upande wangu, wananchi wa jimbo la Pangawe, nategemea sana, tuna kila sababu ya kurudishwa imani viongozi wetu, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi tumetekeleza kwa kishindo, lakini kwa kipekee wagombea wote walioteuliwa wanauzika vizuri sana, kwa sababu wamechaguliwa kwa kura nyingi katika kura na wananchi za maoni. Mengi yamefanyika katika utekelezaji wa ilani wa 2020 2025, ikiwemo miundo ya barabara, usambazaji wa maji safi na salama, afya na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Lakini kwa kipekee tunachojisifia zaidi kwenye miundo ya elimu, katika maeneo yote tumepata mafanikio makubwa, kuanzia vifaa, idadi ya ongezeko ya madarasa, lakini vile vile na uongezekaji wa walimu. Kwenye hili tunajivunia kwa kiasi kikubwa. Tumefarijika, mradi mkubwa wa mkoa wa Magharibi ama mkoa wa Mjini na Magharibi unapatikana kwenye jimbo letu la Pangawe, ambao katika eneo la Kidutani. Mradi huu umetuwezesha kutatua changamoto kubwa ya maji katika jimbo letu. Matumaini yangu tutaendeleza tunu tulioachiwa na wazee wetu na waasisi wa nchi hizi na muungano wetu. Kwanza ni amani, pili ni upendo, lakini kwa kipekee tunawaahidi Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi kura nyingi za ndio kutoka kwenye jimbo la Pangawe. Ahadi yetu sisi kwao ni mitano tena, na tuhakikisha kwamba tutaendelea kuitunza amani, tutatuliza upendo, lakini tutahakikisha kura za nyingi kwa Chama cha Mapinduzi zinapatikana siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025.